Karibu Tuzo Online.
Mwenyewe nione mimi. Moja kati ya kauli kubwa ambazo nilikuwa nikizungumza na Kisugu alikuwa akizisema ni kwamba uwanja tunaokwenda kuucheza ni uwanja mmoja mgumu sana, itakuwa kama tunacheza away Zambia au hata Morocco. Kisugu, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama. Tumeamka siku ya Jumatatu. Watanzania wameamka na afya njema kama unavyoona katika sura zao, zina bashasha na tabasamu kubwa, kwa sababu timu zao za Tanzania kwa maana ya Simba Sports, Dar es Salaam Young Africans wamekwenda katika ligi ya makundi, kwa maana kwamba ni jambo jema, pia ni jambo la kushukuru.
Katika vitu ambavyo ulivizungumza, tumefanya interview kama mara mbili hivi, ulisema kwamba ule uwanja ni mgumu kwenu. Ni moja kati ya kilichochangia jana.
Kwanza kabla ya kuniuliza ulitakiwa unipongeze. Na bahati nzuri kumshukuru Mwenyezi Mungu, Watanzania wengi sasa wamenielewa na simu napigiwa kiasi kwamba nafika mahala nakataa kupokea simu za pongezi ambazo nazopongezwa katika kile ambacho kilichotokea. Chagamba, lazima niseme football ya Tanzania inakokwenda sio sawa sawa.
Ndio.
Football ya Tanzania inatoka kwenye ushabiki. Football ya Tanzania inatoka kwenye utani. Football ya Tanzania inakwenda kwenye uadui. Na akili timamu na muono vizuri. Niliwaambia wanasimba wenzangu, baadhi yao wakanibeza na message wakanitumia, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ameniomba msamaha. Ukitaka nikuonyeshe message, wameona ugumu wa Chamazi Complex. Na nichukue nafasi hii niwaombe sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, nichukue nafasi hii niwaombe sana management ya Simba chini ya mzee wetu Mangungu na Salum Abdalla Tayageni. Kilichotokea jana Chamazi lazima wakikemee,
Kipi hicho?
na endapo wakikosa kukemea, iko siku taifa litaingia katika mzozo mkubwa kwenye football katika bara la Afrika. Mpira hauendeshwi kwa matakwa ya mtu, mpira unaendeshwa kwa matakwa ya kanuni. Kikanuni jana Simba ndio alikuwa nyumbani, kwa maana ndio mwenye uwanja wake. Kikanuni ule uwanja siku ya kufuatia ya mechi, ukiondoa timu mwenyeji na timu mgeni kufanya warm up katika ile uwanja, hautakiwi ule uwanja kuguswa mpaka mechi inapoenda kufanyaje. Hizo ndo kanuni za CAF. Lakini jana Azam Complex pale, Azam Football Club wamemaliza kufanya mazoezi saa 4. Nani anabisha?
Asubuhi.
Ndio asubuhi. It's not fair. Hatuwezi kutengeneza mpira katika nchi kwa mazingira hayo afu tukakaa kimya. Wasemaji tutaendelea kusema, wanaokasirika waendelee kukasirika. Na hii tunasema kwa sababu tunautakia mema mpira wa nchi hii. Leo kikanuni, endapo wakiamua Power Dynamo kulalamika juu ya ile tukio la jana, Simba anaingia kwenye matatizo kikanuni. Tunafika huko. Na ndio maana nilisema Chagamba, nilifanya interview na wewe, nilisema Simba bora akacheze Zambia, bora Simba akacheze Malawi. Watanzania wengi hakunielewa jana kimetokea pale. Lakini cha ajabu zaidi, Power Dynamo jana wameahidiwa $50,000 na Mtanzania.
Kisugu, nani huyo ameahidi?
Brother Chagamba, mimi nitasema.
Nani huyo?
Unajua kuna watu wengine wanaona watu tu wanatembea, lakini kuna watu wengine strategy plan tunajua ya nchi, tunajua mambo yalivyokwenda, tunajua watu wameamkaje, tunajua watu wamelalaje. Ananisikia ujumbe utamfikia, mwambie ndo mara ya mwisho. Tunamheshimu yeye, tunamheshimu mzazi wake, lakini kwa sababu anakuja kwenye mpira tutamvunjia heshima, tutaruka naye.
Amewaahidi dola 50,000
Ameahidi $50,000 zaidi ya milioni 100 kwa Power Dynamos.
na ni Mtanzania.
Ni Mtanzania na ni mtu maarufu, lakini hatutaki kufika huko Simba Sports. Niwaambie sana wanachama wa Simba, niwaambie mashabiki wa Simba, kuna vita kubwa ya Simba inapigwa nje ya uwanja. Endapo tusiposhikamana, endapo tusipokwenda kwa kitu kimoja, nguvu inayotumika nje ya uwanja, tutaendelea kumtukana mwalimu, tutaendelea kutukana wachezaji, tutaendelea kusema viongozi, lakini hawa wote wanahitaji support kutoka kwetu kwa sababu vita imekuwa kubwa. Jana kabla ya mechi kuanzwa, mimi natumia neno kuwapongeza baadhi ya wadau wakubwa wa Yanga waliokuja kuangalia ile mechi kuipa support Simba, si ndio? Nyi waandishi wa habari mlikuwepo, mlikuwa na viongozi wa Yanga, baadhi yao waandamizi nyuma yenu. Walikuja kufuata nini? Kuangalia burudani safi inayochezwa na klabu bingwa Simba, sio?
Au walikuja kufanya nini?
Kuangalia klabu.
Walikuja kuisupport Simba, si ndio? Wape hongera sana, waendelee na hicho ambacho wanachofanyaje, wanachokifanya. Lakini Simba tumeshakuwa timu kubwa. Simba tumeshamachua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu wamepambana, tunawapongeza viongozi wetu wamepambana vizuri, mashabiki wa Simba wamekwenda kuipa support yao. Hivi nazungumza nanyi, kila mmoja anajua Simba amekwenda grupu mara ya 4, mara ya 6 mfululizo. Ndio timu pekee inatengeneza rekodi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Afrika ukihesabu ni timu chache, Simba Sports anakwenda robo finali mara 6 mfululizo katika mashindano ya shirika la chama cha mpira wa miguu Afrika CAF. Maana mara 4 tumekwenda klabu bingwa, mara 2 tumekwenda wapi? Shirikisho. Maana yake tumeshakuwa wakubwa. Na niwaambie wana Simba, target ya jana ya mwalimu, cha kwanza kuiona Simba inafuzu kwenda wapi? Makundi. Na ndio maana leo ukiamka nenda CAF, hakuna sehemu inaonyesha msimamo wa ligi kwamba huyu ana goli 5, huyu ana goli 7, upo. Kinachoonekana kwenye CAF ni nini? Simba amequalify qualify. Leo anakuja mtu anakuambia mwalimu wa Simba havai, Simba hachezi mpira burudani. Kuna mahala inafika timu kubwa haitakiwi kuonyesha burudani. Timu kubwa inatakiwa kwenda kwenye malengo yake. Moja malengo ya Robertinho kuona Simba inafanikiwa kwenye malengo yake. Wametangaza Robertinho kaenda kucheza mpira Gimbi Tanga, karudi na taji ya kurudi.
Karudi na
Walocheza mpira biriani
au kuchukua.
nani zaidi?
Aliyechukua.
Huyo ndio Robertinho. Ameingia ndani ya nchi. Mwandishi gani wa habari, mchambuzi gani wa habari anaweza kakaa kulia kwangu akasema CV ya Robertinho ni mbovu toka ingie kwenye nchi? Yupo?
Kama yupo atajinyanyua.
Hawezi. Kama yupo mjao naye kesho akae tuzungumze hapa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Robertinho amefanya kazi kubwa kwenye Simba Sports. Ameingia Simba kwenye NBC, hajawahi kupoteza mechi. Hivi nazongea Chagamba. Amekuja Simba imekuta ina mataji, ameipa taji ngao ya jamii. Nani anabisha? Amepewa Simba, amepeleka group stage. Kuna mtu anabisha? Leo unakaje kwenye media unasema Robertinho hajafanikiwa kwenye Simba? Una lako?
Wanalao Tutakufa na mwalimu wetu.
Nitumwa.
Wanataka kutuvuruga.
Tutakufa na mwalimu wetu, tutanyanyuka na mwalimu wetu. Propaganda hatutazipa nafasi katika Simba. Lakini Chagamba, niseme tu kwa uchungu, niwaambie Watanzania, huko tunakokwenda siko
Hapo pa kusema ushabiki kwenda kwa adui.
kwamba ushabiki tunakwenda kupeleka kwenye nini? Wadui.
Kwa ule umoja uliotangaza ule ulikuwa feki.
Na ndio maana niseme tu, kuna muda niliwahi kumpongeza sana Ahmed Ally. Kuna umoja wa kinafiki umetengenezwa kwenye nchi wa Dar es Salaam Young Africans, Singida Big Star na Azam Complex. Ule ni umoja wa kinafiki. Ni umoja ambao unatakiwa ulaniwe sana na watu wa Simba. Na endapo umoja ule tukiuchekea Simba utatumaliza.
Uwezi timu za kimataifa.
Sasa leo jiulize, Simba inacheza inakuwaje Azam pale anafanya mazoezi? Ana viwanja vingapi pale? Kwa nini asiende kiwanja chengine kile?
Goli limefungwa uwanja mzima.
Na mechi anacheza lini? Anacheza Dodoma. Nafikiri anacheza Dodoma jiji.
Ndio.
Na ameondoka jana usiku. Kilichokuwa kinamlazimisha lazima afanye mazoezi katika ule uwanja ni nini? Hali ya kuwa leo akifika Dodoma pia ana uwezo wa kufanya mazoezi katika uwanja wa nyasi bandia. Kesho akafanyaje?